Piga pamba za blue, lakini chifukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue, say blue, pate blue blue.
Yes, ninapokuambia ya kwamba makundi ni mabaya, basi hapa leo utanielewa vizuri. Msanii mkongwe, msanii mkubwa sana Mr Blue kutokea Tanzania ambaye alitamba na nyimbo inaitwa Mapozi.
Mapoz na we, when I'm a pose na we, mapoz na we, when I'm a pose na we, mapoz na we, when I'm a pose na we, mapoz na we, when I'm
Baada ya nyimbo hiyo kutamba kwa miaka hiyo, ndipo bwana Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody akiwemo na yeye mwenyewe Simba, kipindi hicho anajiita Simba Mr Blue, ndipo akatoa Mapozi hii ambayo inaitwa ni Remix. Mr Blue anasema ya kwamba kipindi hicho wakati yeye anaanza mziki alikuwa hanywi pombe na wala alikuwa havuti sigara. Yaani kiufupi alikuwa ni kijana mzuri sana. Sasa alipokuja kupata umaarufu, hapo ndipo mambo yakawa mengi. Unajua mtu ukishapata umaarufu, sasa hivi una jina sio maarufu na aso, unakuwa na watu wachache sana. Lakini Mr Blue tu alipoanza kupata umaarufu pamoja na pesa, basi washikaji wakaanza kuwa wengi, na washikaji hao wakaanza kumpeleka kwenye kila aina ya kumbi za starehe. Kama unavyoweza kujua, ukishakuwa maarufu, ukishakuwa na pesa, lazima kuna watu wataongezeka kwenye maisha yako, wakiwemo washikaji au marafiki. Basi wale marafiki wakaanza kumpeleka kwenye makumbi ya starehe na wakamfanya Mr Blue akaanza kufanya kila aina ya starehe unayojua wewe. Kwa hiyo hakuna starehe ambayo Mr Blue hajawahi kufanya, na starehe hizo alianza kuzifanya hii ni mara baada ya kukutana na watu wapya, kipindi ambacho Mr Blue amekuwa msanii mkubwa, amekuwa maarufu, pia akawa na pesa. Hapo ndipo alipopata marafiki wapya, na marafiki hao ndio waliompelekea Mr Blue kubadilika na kuanza kunywa pombe pamoja na kuvuta sigara na kuingia kwenye makumbi ya starehe, na yeye mwenyewe akaanza kufanya kila aina ya starehe. Sasa kitu kile bwana Mr Blue kilikuwa kimemuingiza kwenye hatari. Unajua anapozungumzia masuala ya starehe, kwa sababu Mr Blue alikuwa hanywi pombe, alikuwa havuti sigara, lakini kuna starehe zingine kama unavyoweza kuzijua, starehe zingine ni za siri, vitu ambavyo viko secret. Kwa vitu vingi sana Mr Blue alivifanya kipindi hicho ambacho ana pesa, na kipindi hicho umaarufu ulikuwa mkubwa sana. Sasa starehe zile bwana zilikuwa zinamuingiza Mr Blue kwenye hatari kubwa sana. Sasa alipoanza tu kuporomoka na kushuka kimziki, pesa zikawa zimemuishia, basi na wale washikaji nao wakaanza kupungua. Hapo ndipo Mr Blue akaamua kuachana kabisa na makundi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mr Blue. Unajua sasa hivi hauna kitu, unaona kama vile una watu, ngoja upate kitu uone. Unaambiwa tajiri atafuti mpambe. Wapambe wanakuja wenyewe. Tukao Mr Blue alivyokuwa na pesa, jina kubwa, washikaji wakaongezeka. Na washikaji wale wale ndio wakaanza kumchukua Mr Blue na kumfanyisha au kumpeleka kwenye maeneo ya starehe na kumfanya Mr Blue ajue kila aina ya starehe. Alikuwa anywi pombe, basi mwisho wa siku mchizi akaanza kunywa pombe. Alikuwa avuti sigara, akaanza kuvuta sigara. Hizo ni starehe mbili tu ambazo nakwambia, lakini kuna starehe zingine ni nyingi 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 ambazo Mr Blue amezifanya mpaka akaanza kujutia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa historia ya Mr Blue, na hayo maneno aliyazungumza wakati anahojiwa BBC. Nakukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap.